Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha katika wasaa mzuri wa maombi na ninakusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Victor Tullo, lakini kabla tuombe, natamani tusome neno la Mungu kwa ufupi, halafu tutaenda mbele za Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16 ya kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani tuombe kwa habari ya kuzaa matunda. Na kuzaa, kwa nini kuzaa matunda? Nasema kuzaa matunda, nimesoma mstari huu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sio sisi ambao tumemchagua Mungu, bali Mungu ndiye ambaye ametuchagua na akatuweka ili tukapate kuzaa na matunda yetu yakapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuzaa matunda ni wajibu na kuzaa matunda ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ametupa. Kwa hiyo sababu kubwa na msingi ambayo Yesu ilimfanya atuchague sisi ni kwa sababu kulikuwa na kazi maalumu, kazi ya msingi kabisa ya sisi kufanya, na kazi hiyo ilikuwa ni kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipozaa matunda, maana yake unakiuka wajibu au sababu ya msingi ambayo Yesu ilimfanya kukuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozaa matunda tunatimiza wito au tunatimiza kusudi la sisi kuchaguliwa kwetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwamini, ni wajibu wa kila Mkristo kuhakikisha kwamba katika kila anachokifanya, katika lolote analolifanya, anamzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu usipozaa matunda, maana yake umeshindwa kutimiza lile agizo au ule wajibu mkubwa ambao Mungu ndio aliyotuitia sisi kufanya. Haleluya. Hakuna mfanyakazi ambaye anaajiriwa mahali afanye kazi alafu asifanye ile kazi. Maanake mfanyakazi yote aliyeajiriwa kufanya kazi inachompasa ni kufanya ile kazi kwa uaminifu na kuhakikisha anatimiza lile lengo la kuitwa kwake au la kuajiriwa kwake kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka niseme mambo machache kwa habari ya kuzaa matunda kabla tuende mbele za Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kwamba tunazaa matunda tukiwa ndani ya Kristo. Ili tuweze kuzaa matunda sisi kama waamini, sisi kama watu ambao tumeokoka, inatupasa kukaa ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu na kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haleluya. Mstari wa 4 kutoka kitabu cha Yohana 15, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4, Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kwa sababu Kristo ndiye ambaye alituita kwa habari ya kazi yake ili tuifanye na tuweze kuzaa matunda. Maana yake tuna kila sababu ya kukaa ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu katika kukaa ndani yake ndipo tunapopata uweza wa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna pekee ambayo tunaweza tukazaa matunda ambayo Mungu ametukusudia tuyazae ni kupitia sisi kukaa ndani yake. Tunapokaa ndani yake ndipo ambapo tunapata uweza au tunapata neema ya kutuwezesha kuzaa matunda ambayo Mungu anataka sisi tuyazae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme mambo machache ya kwamba ni mambo gani yanaweza kusababisha sisi tuzae au tusizae. Mambo machache ambayo yanaweza kusababisha tuzae au tusizae. Jambo la kwanza ni kupitia kukaa ndani ya Kristo. Yesu Kristo anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Kama unavyojua, mti, tawi haliwezi kuwa nje ya mti halafu likazaa, isipokuwa ili tawi lizae linahitajika liendelee kukaa ndani ya mti, ili linapokaa ndani ya mti, kutokea kwenye mti ndipo ambapo tawi linapata nguvu, linapata chakula na uwezo wa kuliwezesha likapate kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna pekee moja ya namna ya kutuwezesha kuweza kuzaa matunda ni kupitia kuendelea kukaa ndani ya mti. Na Biblia inasema, Yesu anasema sisi ni matawi na yeye ni mzabibu. Anasema tawi lisilozaa hulikata na kuliondoa.
Maanake nini? Maanake ni kwamba kama usipozaa matunda na wewe ni tawi kwenye mti ambao ni Kristo, maanake utakatwa, na tawi linapokatwa mti hauna hasara, kwa sababu mti utachipusha tawi jingine litazaa matunda ambayo wewe ulishindwa kuyazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lazima tukae ndani ya Kristo siku zote ili tuweze kuzaa matunda. Kinyume chake ni kweli kwamba usipokaa ndani ya Kristo manake huwezi kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, kusoma na kulitii neno la Mungu ni muhimu sana na ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba tunasoma na kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kupitia neno la Mungu ndipo ambapo tunapata maelekezo ya namna gani sisi tunaweza kuzaa matunda ambayo Mungu ametuweka tupate kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuajiriwa kufanya kazi eneo fulani halafu haufuati maelekezo yatakayokufanya ufanye hiyo kazi ambayo umeajiriwa. Kwa hiyo namna pekee tunaweza kupata maelekezo ni kupitia kusoma neno la Mungu na kutii kile ambacho neno la Mungu linataka tufanye ili tuweze kuzaa matunda na tuweze kuleta matokeo ambayo Mungu aliyakusudia kwamba kupitia sisi yaweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la tatu ni kupitia kuomba kwa mwendelezo. Lazima uhakikishe kuwa ni mtu ambaye unaomba kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba, maana yake kuomba ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo unapoomba maana yake unawasiliana na Mungu, unawasiliana na yeye ambaye amekuchagua na akakuweka ili ukapate kuzaa matunda. Kwa hiyo namna nyingine unaweza ukazaa matunda ni kupitia kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu katika kuomba ndipo ambapo utapata maelekezo halisi ya kile ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kuzaa matunda ambayo yamekusudiwa wewe uweze kuyazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini yako mambo mengi, lakini nataka niishie jambo hili la nne ya kwamba lazima uishi katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuishi katika Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia Roho Mtakatifu Biblia inasema kwamba yeye ni msaidizi ambaye tumepewa. Kwa hiyo kwenye assignment ambayo Mungu ametupa ya kuzaa matunda, tuna kila sababu ya kukaa ya kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo msaidizi kwenye kazi ya kuzaa matunda ambayo tumepewa. Msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anatusaidia, anatupa maelekezo ya jambo gani tufanye ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazaa matunda. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba mara zote unamsikiliza Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu anakuwa hai ndani yako ili kukupa maelekezo, ili kukupasha habari ya mambo yajayo, ili kukupasha yale usiyojua. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye atakapokuja atawatia katika kweli yote. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua yote na yeye atatupasha kwa habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka kuzaa matunda, muhimu sana kutembea katika njia hizi ambazo nimezisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka tuende mbele za Mungu tukamwombe Mungu. Lakini kuna jambo moja ambalo pia linazuia mtu kutokuzaa matunda. Haleluya. Natamani tutazungumza siku nyingine, lakini kwa leo twende mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Tumwambie Mungu, my desire is to bear fruits in your kingdom. Shauku yangu ni kukuzalia matunda, ni kutimiza lile kusudi ambalo umeniweka, ambalo kwa hilo ulinichagua, ambalo hilo ndio ambalo linifanya wewe unichague. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie kuzaa matunda. Yamkini ni kazi ya mikono yako unafanya, na aina ya matunda ambayo unazungumza hapa sio matunda ya kiroho tu, ila ni pamoja na matunda ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hawezi kukuweka kwenye biashara ambayo kwenye hiyo biashara huzai kupitia hiyo biashara. Mungu anataka kupitia biashara yako uzae, kupitia kazi ya mikono yako uzae, kupitia maneno ya kinywa chako uzae, kwenye hiyo familia yako uzae, kwenye lolote unalolifanya. Mungu anataka mtu ambaye analeta matokeo kupitia kile anachokifanya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, akasema, akawaambia, enendeni mkazae na kuongezeka na kuijaza dunia na kuitiisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja kati ya assignment ya msingi, moja kati ya zoezi kubwa ambalo Mungu alitupa ni kupitia sisi Kuzaa. Kwa hiyo unapoona kazi zako hazizai, maana yake kusudi la Mungu halitimii ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninatambua ya kwamba ni wewe umeniweka, ni wewe umenichagua, wala si mimi niliyekuchagua, bali wewe ulinichagua ukaniweka nikapate kuzaa na matunda yangu yakapate kukaa. Leo Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Unitakase Bwana, mahali popote ambapo sikuzaa matunda, mahali popote ambapo sikukuzalia matunda, katika jina la Yesu Kristo. Leo ninaomba unirehemu, leo ninaomba unisamehe, leo ninaomba unitakase katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Bwana, leo ninaomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo, unitakase katika jina la Yesu Kristo, unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo Bwana nilishindwa kukuzalia matunda, leo kwa jina la Yesu ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana, ninaomba toba juu ya mlango wowote ambao niliufungua kwenye maisha yangu, ukafunga kutokuzaa, ukasababisha nisikuzalie matunda. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu juu ya huo mlango, juu ya hayo makosa, juu ya hiyo dhambi niliyoifanya, hata Bwana nikashindwa kukuzalia matunda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Inua sauti yako, nena mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Karabosikayanta limashandaria bazia lepila zoskapaya rado dia bazia limashantaria lepila zoskapaya rimashanta dia bazia lipraka palia limashantaria lepila zoskapaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninaomba rehema, Bwana ninaomba rehema, Bwana ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote Bwana nilipoenda kinyume na mapenzi yako, mahali popote Bwana nilipofungua mlango wa kutokuzaa, katika jina la Yesu Kristo, kupitia tabia zangu, kupitia mazoea, katika jina la Yesu Kristo, leo ninaomba toba, leo ninaomba rehema. Karabosika yanta diabazia limashantaria lepile zoskapaya, katika jina la Yesu. Karabosika erika paria limashanta dia lepila zoskapaya rimashantaria lepila zoskapaya ikaramazika ianta diabazia limashantelia lepila zoskapaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika ianta diabazia elimashantelia lepila zoskapaya erakaparikaya elimazodia bahaya elimashantaria lepila zoskapaya, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ninaomba rehema, Bwana ninaomba rehema, Bwana ninaomba rehema, Bwana ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yamkini Bwana nilisoma neno lako, lakini Jehova sikutii neno lako. Leo ninaomba rehema, leo ninaomba rehema mahali popote Jehova ambapo nilishindwa kusoma neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Karabosika yantaria retoshkapalia mahaya limalante diabazia lepila zoskapaya rima shantania mahaya lepila zoskepelia ikarabazia mahande erikapalia mahaya elima shantaria bahaya lepila zoskepelia iantania mahanda lepirezoskapaya karabosika yanta elima shandaria bahaya lepila zaskapaya iananamazia bahaya elima shandaria bahaya lepile zoskopelia ikayana na maya erakapalia bahaya elima shantaria lepile zoskapaya ikaramazia elekepelia erabadabaya elima shanta lepile zoya erakapalia lima shantadia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabosika iyanana mazia elekepelia Haya elima shantaria lepile zoskapaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ninaomba unirehemu, Baba ninaomba unirehemu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kutokuzalia matunda, kwa kutokukuzalia matunda, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye masomo yangu, kwenye familia yangu, kwenye lolote ambalo umenipa kulifanya, Bwana ninaomba unirehemu, Bwana ninaomba unirehemu kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika yandaria bahaya limashantaria basia lepila zoska paya erimashana na masia lepila zoske pelia yanda dia basia leperetoko pelia elima shanta rabako leperezoska paya. Mungu alipokuumba kuna matunda ambayo amekusudia kwamba kupitia wewe haya matunda yazaliwe. Kwa hiyo ukiona kwamba haya matunda hayajaanza kuzaliwa, maana yake unakosea. Kwa nini? Kwa sababu jambo lililofanya Mungu akuchague ni kupitia wewe kuzaa matunda, ni ili wewe uzae matunda. Kwa hiyo usipozaa matunda, maana yake ni makosa, maana yake ni dhambi, unamkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu jukumu, sababu iliyomfanya yeye akuchague umeshindwa kuitimiza. Mwambie Bwana, ninaomba unirehemu, Bwana ninaomba unirehemu, Bwana ninaomba unirehemu. Karabosika yanda lepila zoske pelia yanda dia bazia lepala zoska paya erimashanta rabako leparatoska paya, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaomba toba, leo ninaomba toba, leo ninaomba toba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Karabasika ianta rabako limashadedia lepila zoska paya erakapalia elimashantedia limayanderia leparatoska paya ikayana namazia leparadodia iyandaramazika elimashantaria karabosika yanda elima shadodia bazia lepira zoska paya ianta namazia lepira zoskepelia, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Retekepelia bazia limashanda rabako eraskapaya na maya mandile breketelia elima shada rabazia leperetokopelia ianda rabakuta iana namazia kerasoskepeya ianda rabazia, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabosika. Nataka tuende mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninakataa kila jambo lolote linalonizuilia kuzaa matunda. Ninakataa jambo lolote, sababu yoyote inayonizuilia kuzaa matunda, iwe ni kutokusoma neno lako, iwe ni kutokuomba, iwe ni tabia nyingine za dhambi, iwe ni kampani ya watu nilionao inayonizuilia kutokuzalia matunda. Mwambie Bwana, leo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, leo ninakuja mbele zako, ninaleta kila tabia, ninaleta kila mazoea, ninaleta maisha yangu yanayosababisha nisikuzalie matunda, namna yoyote ya maisha yangu, tabia zozote, jambo lolote linalonizuilia kutokuzaa matunda, leo ninaomba rehema, leo ninalikataa, leo ninalikataa, leo ninavua kila tabia, kila mazoea yanayonizuilia kukuzalia matunda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema e Bwana, sema e Bwana, leo ninajitenga na kila sababu na kila vigezo na kila vizuizi vinavyonizuilia kutokukuzalia matunda kwa jina la Yesu Kristo, vinavyonisababisha nisikuzalie matunda. Leo e Bwana, leo ninajitenga, leo ninajivua hizo tabia hizo, leo ninajitenga na kila rafiki anayesababisha nisikuzalie matunda, tabia yoyote, mazoea yoyote, kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika, inua sauti yako uombe. Karabazia bahaya elima shandadabazia lepila zoskapaya, kwa jina la Yesu Kristo. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila jambo lolote, tabia yoyote inayonizuilia kutokuzaa matunda katika jina la Yesu, leo kwa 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 jina la Yesu, ninakataa, ninavua hiyo.
Hiyo tabia, ninavua hayo mazoea, ninavua hayo mazoea, ninavua hayo mazoea. Karabosika iandarabaya elima shadabahaya lepila zoskapaya erima yanda dia elima shana mahaya lepile zoskapaya erima yanta dia lepile zoskapaya ikayana na maya erakapalia eranamazia elima shanta dia lepile zoskapaya iandarabako elima shanta daba lepile zoskapaya iandarabazika elima shana na maya lepile zoskapaya ekarabakuta. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tabia yoyote, mazoea yoyote yanayonizuilia kutokuzaa matunda, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo ninaikataa hiyo hiyo tabia, hiyo hiyo tabia, hiyo hiyo tabia, hiyo hiyo tabia inayonizuilia kutokukuzalia matunda katika jina la Yesu Kristo. Karabosika yanda elima shadarabasia lepile zoskapalia yanda diabasia elima shantaraba lepile zoskapaya erima yanda dabaya elima shanta dia lepile zoskepelia yanda rabakuta yantania masia erakapalia mahaya elima shadadabasia lepile zoskapaya erima yanda rabako elima shkapalia yanta namazia leparatokopaya ikayana namazia eradabazia elima shanda rabako elima yanta dabaya retokopelia yanta namazia elima shanda rabako, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabosika yandarabazika elima shandaraba lepilezoskapaya ikaramazia elima shandarabaya eratakapaya ikayananamaya elima shadarabazia lepilezoskapaya yandarabazika yantanamaya yandariabazia elima shandadabaya lepilezoskapaya ikayananamaya elima shandarabako eratatakapaya yanananananana ikarababababa elima shandarabako eratapayakaya ikayana na maya elima shanta dia lepile zoskapaya ikayana na maya elima shandaraba lepile zoskapaya, wa jina la Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo. Karabosika iyantana maya mandile brekepelia elima shandadia lepile zoskapaya karabosika iyantana maya mandile breketelia shanda dia bazia lima yantaria, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabosika yantania mandarabazika limashantarabazia lemilazoskapaya retekepelia ramoskapaya, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, leo ninang'oa kila pando asilolipanda Baba kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu. Yako mapando ambayo shetani anapanda kwenye kazi za watu. Biblia inaongea kwa habari ya mpanzi ambaye alipanda ngano. Alipopanda ngano, yule mwovu akaja akapanda na magugu. Kwa jina la Yesu Kristo, leo ninataka ni twende mbele za Bwana, mwambie Bwana kwa jina la Yesu Kristo, pando lolote alilolipanda mwovu likasababisha mazao yangu yasionekane, likasababisha matunda yangu yasionekane. Today I uproot, today I uproot out, I uproot out. Karabosika rima shanda dabazia, sema leo kwa jina la Yesu ninang'oa kila pando asilolipanda Baba kwenye kazi ya mikono yangu, pando lolote, pando lolote asilolipanda Baba kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, leo ninaling'oa, leo ninaling'oa, leo ninaling'oa kila roho za kuzimu zilizopandwa kinyume na maisha yangu, zilizopandwa kinyume na familia yangu, zilizopandwa kinyume na kazi yangu, zilizopandwa kinyume na biashara yangu, zilizopandwa kinyume na afya yangu, leo kwa jina la Yesu, leo na kwa jina la Yesu, mapando yoyote yaliyopandwa yakasababisha matunda yangu yasiote, matunda yangu yasionekane, yakazuilia utendaji kazi, yakazuilia kuzaa matunda kwenye kazi ya maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, sema leo kwa jina la Yesu ninang'oa kwa jina la Yesu.
Karabosika yanta lima yande diabazia lima shanta rabako lima yanda raba ile paratoska yanda rabasia ile prata kapaya ikayana namaya elishka palia yanda diabazia ile prekepelia. Kwa jina la Yesu Kristo, leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando asilolipanda Baba kwenye hiyo kazi ya mikono yako. Karabosika yanda rabako elishkapaya elima yande dia ile prekepelia karabosikayanda elishakayakaya elimayanda dia ile pilazoskapaya iyanda dia bazia elimashantaria ile pilezoskapaya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando linalokushikilia kutokuzaa matunda. Kwa jina la Yesu Kristo, I uproot every plant that is not planted by Jesus. Karabosika elima shadabahaya ile palazoska paya elima shandarabako elima yandelia, inang'oa kila pando, inang'oa kila pando, inang'oa kila pando, inang'oa kila pando. Haya, ng'oka sasa, halina mamlaka, achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake, ewe roho wa utasa, achia ndani yake. Karabosika iyanda rabako elima shadabahaya ile pilezoska paya iyanda diabazia elima shantaria erakapaya kaya ikayana na maya iyanda diabazia. Kwa jina la Yesu Kristo, leo hilo pando hilo linakuachia, hilo linakuachia, hilo linakuachia. Karabasika iyanda rabako elima shadabahaya ile pilezoska paya ikayana na maya elakapaya ikayana ma erakaparia iyanda rabako karabashakayakaya ikayana na maya mandile breketelia ikarabazika iyanta diabazia limashantaria ilepilezoskapaya iyanda diabazia elimashadabahaya ilepilezoskapaya. Kwa jina la Yesu, pando lolote asilolipanda Baba kwenye kazi ya maisha yako leo ninaling'oa, leo ninaling'oa, leo ninaling'oa. Jambo lolote linalokuzuilia kutokuzaa matunda, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninaling'oa. Haya, achia sasa, haya, achia sasa, haya, ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabosika mantarabako limayande dia ile pile zoska iyanda rabazia ilimashantaraba ile pile zoska iyanda dia basia elima shada bahaya ile pile zoska paya iyanda dia basia elima shada bahaya ile pile zoska paya iyanda dia basia elima shantaria ile pile zoska paya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabosika iyanta dabaya elisha kaya kaya erinamasia ile pile zoska paya iyanta dia basia elima shantelia ile pile zoska paya karabosika elima zabaya. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Karabosia iyanda dabaya elima shantalia ile pile zoska paya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika iyanta dabaya elima shandelia ile pile zoska paya iyanda dia basia elima shadedia ile pile zoska paya ikayana na maya erakapaya kaya ikayana na maya. Kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika, sema kwa jina la Yesu Kristo, roho zozote zilizopandwa kwenye kazi ya mikono yangu leo ninazing'oa. Sema kazi zozote zilizopandwa kwenye biashara yangu, zilizopandwa kwenye familia yangu, zilizopandwa kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Karabosika elibazoya kaya elishkapaya iyananamasia eritakapaya iyananamasia erakapaya kaya elimashanadabaya ilepilezoskapaya eradiabasia elimashantadia ilimayandelia erakapaya kaya elimashantadia ilepilezoskapaya iyananiamasia erakapalia. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, sema kila silaha inayofanya vita dhidi ya kazi yangu, dhidi ya lolote ninalolifanya, kila silaha yoyote Inayofanyika kinyume changu ili nisizae matunda, leo kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Karabosika shantarabako, tangaza ya kwamba kila silaha yote inayofanyika kinyume cha kazi yako haitafanikiwa. Karabosika manta dia bazia lima shandarabako lima yantedia lepile zoskapaya rima shandelia lepile zoskapaya mande dia bazia lima shantaria lepile zoskapaya karabosia mahaya mandile brekepelia. Kwa jina la Yesu Kristo, leo ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, silaha yoyote, kazi yoyote ya kichawi inayofanyika kinyume cha maisha yako ili usifanikiwe, ili kazi yako isiwe na matunda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, sema kazi zozote za kichawi, za kiganga, za kishirikina zilizofanywa kinyume cha kazi zangu, kinyume cha biashara zangu, kinyume cha maisha yangu, ili nisipate kuzaa, leo kwa jina la Yesu, leo ninaziangusha, leo ninaziangusha, leo ninaziangusha. Inua sauti yako uombe. Karabosika iyandarabako elisha kaya kaya elima yandelia ilepile zoskapaya iyanda dia bazia lima shantelia ilepile zoskapaya erimazia bahaya elima shada bahaya ilepile zoskapaya. Kwa jina la Yesu Kristo, kila kazi yoyote, kila uchawi wowote, kila ushirikina wote uliofanyika kinyume cha kazi ya mikono yako ili ya kwamba usizae, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu. Karabosika iyandarabako elima shada bahaya ilepile zoskapaya iyanda bazia karabosika yanda mandile breketelia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninaamuru kila uchawi, kila ushirikina ukuachie kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Karabosika iyanda rabako elima shada bahaya lepile zoskapaya erakapaya kaya elima shada dia lepile zoskapaya. Kila roho zozote mnaofanya kazi kinyume cha maisha yake, kinyume cha kazi zake, kinyume cha biashara yake, leo kwa jina la Yesu, leo ninakuamuru, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Hiyo familia hiyo, hiyo biashara hiyo, hizo kazi hizo, hiyo afya hiyo, huo uchumi huo, hiyo ndoa hiyo, karabosika iyandarabako elima shada bahaya lepile zoskapaya iyanda dia bazia erekepelia iyantarabazia elima shanta dia lepile zoskapaya ekaria bazia elima shada bahaya lepelekopaya ikayana na maya elima shada bahaya lepile zoskapaya kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika yantadia lima shanda rabako lima yantelia repokopelia mandile breketelia shanta dia bazia lima yanda rabako lima yanda dia bazia retekepelia bahaya karabozika yanda lima shadada baya repapapapapapa yadadadadadadada yanananananana erakapaya kaya kaya ikayana na mazia erakapalia bahaya elima shanda dabazia lepila zoskapalia yanda dia bazia elima shanta rabako eratia kapaya yana na mazika leberedo dia bazia elima shanda rabako karabozia bahaya elima shanta dia lepile zoskapaya yana na mazia ba erakapaya kaya ikayana na maya inana mazia bahaya eratapaya kaya ikayana na mazia elashakaya kaya ikayana na mazia karabozikayana ila mama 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 ikarababababa yana na mazia bahaya elisha kaya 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 ikayana na mazia erokopelia mahaya elima shanta dia lepile zoskapaya iyanda ria bazia elima shanta raba lepile zoskapaya ikayana na mazia kerata kapaya ikayana na maya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika iyanda rabako elima shata dabaya lepile zoskapaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karabosika.
Mantarabazika yandaramako limashantadabazia lepilezoskapaya eratakayakaya ikayananamazia leperetokopeli iyandadiabazia limashantadia kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila roho iliyokamata kutokuzaa matunda kwenye maisha yangu leo kwa jina la Yesu hauna mamlaka. Mimi nimewekwa na Bwana, mimi nimechaguliwa na Bwana, mimi nimechaguliwa na Bwana akaniweka nikapate kuzaa matunda na matunda yangu yakapate kukaa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, sema kwa jina la Yesu Kristo, leo natangaza kuzaa, leo natangaza kuzaa, leo natangaza kuzaa kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabosika yandaraba lima shanta diabazia eratia mazia mahaya mandile breketelia retekepelia mahaya mandile brekepelia kwa jina la Yesu Kristo. Today I declare and decree productivity. Karabosia elima shada bahaya lepile zoskapaya iyande diabasia elima shantaria lepile zoskapaya iyanta diabasia elima shanta dabaya lepile zoskapaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Leo natangaza, leo natangaza kukawe na kuzaa, kukawe na kuzaa, kukawe na kuongezeka katika jina la Yesu, namna ile ile ambayo Bwana alinichagua ili nikapate kuzaa. Kwa jina la Yesu leo ninatangaza, leo ninatangaza ya kwamba ninazaa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Karabosikayanta, sema kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, leo ninatangaza kuzaa kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kuzaa, ninatangaza kuongezeka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninakutamkia kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Unapomwamini Bwana, unapotembea katika njia za Bwana katika jina la Yesu Kristo, matunda yakaonekane ndani yako. Unapolisoma na kulitii neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo, unapochagua kumwomba Mungu consistently kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakutangazia ukazae matunda na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. I declare and decree productivity in whatever your hands touch in the mighty name of Jesus. I declare that you shall bear fruit, you shall bear fruit. Utazaa matunda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unapomwamini Bwana ya kwamba yeye ndiye aliyekuweka, aliyekuchagua ukapate kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo, ninakutangazia ya kwamba ukazae matunda, kaza mikono yako zikazae matunda katika jina la Yesu Kristo. Lolote unalolifanya likazae matunda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba shetani hatapata utawala kwenye kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Shetani hatazuia matunda yako katika jina la Yesu Kristo. Shetani hatapata nafasi ya matunda yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, the devil shall not be able to touch whatever the fruit that was produced in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo ninakutangazia baraka za Bwana, ninakutangazia neema ya Mungu ya kukusaidia kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Unapoamua kumwamini Mungu kwa habari ya kuzaa kwako katika jina la Yesu Kristo, I speak the grace of God, the grace of God that will help you to be able to bear fruits, to bear and to cause the desired result in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, unapomwamini Bwana, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema ya kukusaidia katika kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo, neema ambayo italeta matunda, neema ambayo itasababisha matokeo makubwa ambayo Mungu amekuitia uweze kuyazaa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. I speak the protection of your fruit. Ninaomba ulinzi juu ya matunda yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema na matunda yetu yakapate kukaa katika jina la Yesu Kristo. Today I declare and decree that whatever the fruit you shall be bearing, I speak for the spirit of consistency.
Let them be consistent. Matunda utakayozaa yakakae katika jina la Yesu Kristo. Katika jina, nasema matunda yako hayataharibiwa katika jina la Yesu Kristo. The devil will not be able to touch whatever the fruit that comes from you katika jina la Yesu Kristo. Shetani hataweza kugusa kazi za mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Shetani hataweza kugusa biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Shetani hataweza kugusa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Familia yako haitaguswa na shetani katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapomwamini Bwana katika jina la Yesu Kristo, I speak the protection of your fruit, ulinzi juu ya matunda, ulinzi juu ya matokeo yako katika jina la Yesu Kristo. Mtu mwingine umekuwa ukifanya jambo fulani, ukifanya biashara inakufa, ukianzisha biashara inafanya vizuri alafu inakufa, ukifanya kazi fulani inafanya vizuri alafu inakufa. Katika jina la Yesu Kristo, today I declare and decree ya kwamba kazi za mikono yako hazitakufa, matunda yako hayatakufa, bali yatakaa siku zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana, ambaye umempa neema ya kuwa nami katika maombi haya. Ninaomba neema yako ya kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho zozote, sababu zozote na jambo lolote linalozuilia kuzaa kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ya kumsaidia kuzaa ikaambatane pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Funua neno lako katika jina la Yesu Kristo. Weka utii ndani yake, weka roho ya maombi na kukusikia kupitia Roho Mtakatifu, ili matunda yake yakaonekane katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu ikuhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine tena kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Pastor Victor Tullo na hii ni Maombi Kwanza kwa jina la Yesu Kristo. God bless you in Jesus mighty name. Amen.